Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News na kualika katika habari wikiendi leo hii. Mimi ni Rose Mrutu, naanza na muktasari.
Tuwe tuna uwezo wa ndani, tuwe hatuna, zote tunategemea kuzibangua hapa nchini.
Serikali yatoa siku mbili kwa wabanguaji wa korosho wa ndani kuainisha gharama na uwezo wao.
Kifungo cha miaka 20 jela au kulipa faini kiasi cha shilingi bilioni 1.
Watuhumiwa watatu wa uvuvi haramu wakiwemo raia wa China na Malaysia washindwa kesi na kutakiwa kulipa faini ya bilioni 1 au kifungo cha miaka 20 jela. Mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia AzamTVApp kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Na moja kwa moja tunaanza habari hii usiku huu huko mkoani Mtwara ambapo serikali imeanza mchakato wa kubangua korosho ghafi hapa hapa nchini, ambapo imewaagiza wabanguaji wa ndani kuainisha mahitaji, uwezo, gharama ili waweze kuzibangua korosho hizo kwa niaba ya serikali, huku ikitoa siku mbili kwa wabanguaji hao kukamilisha zoezi hilo. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda anasema serikali imeamua kuvitumia viwanda vya ndani kubangua korosho zote ilizonunua, huku ikitoa siku mbili kwa wabanguaji hao kuainisha gharama, mahitaji na uwezo wao.
Kwanza hivi viwanda vinane tuingie nao makubaliano, mbangue korosho ya serikali, na vile ambavyo vina mitambo imewekwa pembeni, mitambo irudishwe kazini, nayo itumike kubangua korosho ya serikali.
Upande wake, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga anasema jumla ya tani 220,000 zinatarajiwa kuvuna katika msimu wa kilimo wa mwaka 2018-2019, ambapo serikali imeamua kuwa kiwango chote hicho kubanguliwa ndani ya nchi.
Tuwe tuna uwezo wa ndani, tuwe hatuna, zote tunategemea kuzibangua hapa nchini. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sasa wadau wenye viwanda, kila mmoja kuangalia kwamba je, ukiamua kuweka shifti mbili ama tatu, ukiamua kufanya kazi kwa masaa 24 itakuwaje? Kwa hiyo mimi naomba mjitathmini, muangalie uwezekano wa kufanya kazi sio kwa masaa yale ya kila siku, bali kwa kufanya kwa utaratibu wa shift.
Jumla ya viwanda 23 vya kubangua korosho vilivyopo nchi nzima, ambapo kati ya hivyo viwanda 15 ni vibovu, huku viwanda 8 pekee ndio vinafanya kazi vikiwa na uwezo wa kubangua tani 40,000 kwa mwaka. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Kampuni ya uchimbaji wa madini ya Acacia imeanza utekelezaji wa mkakati wa kuondoa raia wa kigeni kwenye nafasi za uongozi, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha rasilimali za taifa yakiwemo madini yanayonufaisha Watanzania. Mpango huo unaojulikana kama Rainbow ulianza kutekelezwa mwaka 2016 licha ya kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wazalendo katika migodi ya kampuni hiyo umesaidia kupunguza idadi ya wafanyakazi wa kigeni kutoka 448 mwaka 2012 hadi kufikia wafanyakazi 68 mwaka huu. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Miaka 5 iliyopita kampuni ya Acacia ilitegemea raia wa kigeni katika uzalishaji na uendeshaji.
Kufanya kazi na wageni ilikuwa ni fursa pamoja na changamoto.
Wageni wanapokuja wanakuja na vitu ambavyo ni technical.
Licha ya kuwa ni fursa, sasa kampuni hiyo imeona wakati wa uzalendo umefika ili kushika nafasi za wazungu wachache waliosalia kwenye nafasi za uongozi.
Rainbow Leadership Development Program ni program ya uongozi ya kampuni ya kuwaandaa viongozi ambao wataongoza wenzao katika kufikia malengo ya kampuni. Tulianza mwaka 2012, tulikuwa tuna wageni karibu 448. Kwa sasa tuna wageni 68 tu. Siwezi kusema kwamba tutawa phase out kabisa, Ila nafasi zinazoweza kufanywa na Watanzania tutahakikisha zinafanywa na Watanzania. Tunaamini Watanzania ni mahiri na wanaweza na inawezekana.
Hii ni awamu ya sita ya wafanyakazi 93 waliohitimu mafunzo ya uongozi, ikiwa ni mpango mkakati wa kampuni hiyo kuwaondoa wageni waliosalia ambao ni asilimia 3.8 pekee.
Mambo mengi sana ambayo tumejifunza katika kozi hii, ikiwepo usuluhishi wa migogoro makazini.
Kabla ya kozi hii nilikuwa napata changamoto sana, especially mimi ni kama mwanamke kuongoza. Chini yangu nina watu wa kiume pia.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Serikali imefanikiwa kushinda kesi dhidi ya watuhumiwa watatu wa uvuvi haramu katika bahari ya Hindi, maeneo ya Mtwara na Lindi, ambako watu hao wametakiwa kulipa faini ya shilingi bilioni 1 au kifungo cha miaka 20 jela, huku ikizitaka meli nyingine 19 zilizokimbia baada ya kukamatwa kulipa faini waliotozwa ya bilioni 1 kabla ya hatua za kisheria hazijachukuliwa. Watuhumiwa hao walikamatwa Januari mwaka huu wakiwa na meli ya Buanaga 1 na kukutwa na mapezi ya papa kilo 90 bila kuwa na miili yake pamoja na samaki kilogramu 32,000. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina ametoa taarifa hiyo baada ya hukumu hiyo kutolewa Desemba 6 mwaka huu na Jaji Lilian Mashaka wa Mahakama Kuu ya Divisheni ya Uhujumu Uchumi na Makosa ya Rushwa Kanda ya Mtwara. Estabela Malisa anatuarifu.
Baada ya kukamatwa kwa meli ya Buhanagawani katika bahari ya Hindi maeneo ya Mtwara na Lindi ikivua bila kibali na kukamatwa kwa watuhumiwa watatu akiwemo mmiliki wa meli hiyo, hukumu imetolewa. Wanatakiwa basi kulipa bilioni 1 au kufungwa kifungo cha miaka 20 jela. Ni waziri wa mifugo na uvuvi alipokuwa akikagua meli hiyo ikiwa na samaki hao ambao wamehifadhiwa katika vyombo vya barafu baada ya kukamatwa kabla ya kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2018. Watuhumiwa hao ni Hang Ming Chun, raia wa China, na wa pili ni Dato Serili, raia wa Malaysia, ambaye ndio mmiliki wa meli hiyo, na Mtanzania mmoja ambaye ni wakala wa meli Abubakari Salumu, ambao walikiri makosa yao.
Hukumu iliyotolewa na mahakama baada ya wao kukiri makosa ilikuwa ni adhabu ya kifungo cha miaka 20 au kulipa faini ya kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa wote. Adhabu hii inatuma salamu duniani kote kwa watu wote ambao wanakuja kujihusisha na uvuvi haramu kwenye maji yetu, kwamba sasa tumeamua na tumezamiria kwa dhati kuzilinda rasilimali zetu na kwamba waache.
Waziri Mpina pia akazitaka meli 19 ambazo zilikimbia baada ya kukamatwa kwa meli hiyo kujitokeza na kulipa faini ya bilioni 1 kwa kila mmoja kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa.
Tunaendelea kuhimiza kwamba watawajibika kulipa faini iliyotozwa na mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu, faini ya bilioni 1 1, kwa maana ya meli zote 19 wanatakiwa kulipa bilioni 19. Vinginevyo taratibu za kimataifa za kuzuia kufanya shughuli za uvuvi popote pale duniani zitafanyika.
Meli hiyo ilikamatwa wakati wa operesheni iliyokuwa ikifanywa na National Multi-Agency Task Team iliyojumuisha vyombo vya ulinzi na usalama vya hapa nchini pamoja na meli ya Oceanic Warrior katika bahari ya Hindi kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi kwa usimamizi wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, ambapo watu hao walitakiwa kulipa faini ya milioni 770 na walikataa na kufungua kesi ambayo serikali kwa sasa wameshinda. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Wakazi wa manispaa ya Moshi wamejikuta katika wakati mgumu baada ya kushuhudia mti mmoja ukiwaka moto pasipo matawi yake kuteketea. Inadaiwa kuwa moto huo umekuwa ukiwaka majira ya usiku na leo ni siku ya tatu. Mwandishi wetu Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Unaweza kuita moto wa miujiza. Mti ukifuka moshi, na wahenga husema penye moshi hapakosi kuwa na moto. Hapa ni mtaa wa Gala katika manispaa ya Moshi, pembezoni tu mwa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanganyika Coffee Curing. Moto huo unawaka katika shina la mti huu mkubwa jamii ya mvule, lakini wenyeji hawana majibu juu ya chanzo chake, maana kila mmoja anasema lake.
Hali ni kwamba hii moto leo ni siku ya tatu.
Tangu inawaka. Alafu fire wakajaribu kufanya utetezi wa kuzima juzi, kutoa usiku wa leo, ikashindikana.
Moto umewaka tena kwa hatua nyingine tena upande wa juu zaidi, lakini inavyoonekana ni moto wa gesi ambao hauna moshi mwingi wala ukali wake kidogo unakuwa kama vile ni moto wa gesi, kwa sababu una tabaka kama mbili tatu ule moto. Na chini hapa pana asili ya chanzo cha maji.
Moto umeendelea kuwaka kwa takriban masaa 5 hivi kuanzia saa 9 alfajiri hadi majira ya saa 2 asubuhi, licha ya mvua kunyesha usiku huo, lakini baadaye ukazimwa kwa gari la zimamoto. Hakuna mamlaka zilizojitokeza kuzungumzia sayansi ya moto huo, lakini mashuhuda wanatamani kupata taarifa sahihi.
Yaani kwa kweli mimi nilikuwa nimeshaeka kwenye nguvu za kishirikina. Mimi naona serikali ingeingilia kati kuangalia hapo chini pana nini. Tusije tukazusha tu ni mambo ya mazingira, ni uchawi. Ukakuta labda Mungu kuna neema fulani ambayo anatuonyesha ambayo sisi hatuielewi.
Pengine yahitajika nguvu ya wataalamu kubaini hasa chanzo cha moto huo ili kutoa tafsiri halisi ya tukio ambalo limeendelea kwa siku tatu mfululizo katika manispaa ya Moshi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mjane wa Mwalimu Nyerere, mwenyekiti wa kwanza wa CCM na rais wa kwanza wa Tanzania, Mama Maria Nyerere amezungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally Kakurwa. Mama Maria amempongeza katibu mkuu kwa juhudi kubwa anazozifanya za kumsaidia mwenyekiti wa chama hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kukirejesha chama na serikali kwenye misingi ambayo baba wa taifa aliisimamia. Mama Maria amempongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri ya ujenzi wa kituo cha afya, ujenzi wa vituo vya afya zaidi ya 200 kote nchini ndani ya kipindi kifupi cha miaka miwili. Naye Dr. Bashiru Ali amemshukuru Mama Maria kwa kuendelea kujali, kutukumbusha, kutushauri na kutuombea kila anapopata nafasi. Na mnaendelea kuwa nami katika Habari Wikiendi usiku huu. Naitwa Rose Mrutu, nitarudi. Naam, tunaendelea na taarifa hii ya habari na sasa ni huko Zanzibar ambapo makamu wa pili wa rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameitaka jamii kushirikiana kikamilifu na vyombo vya dola ili kumaliza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto visiwani humo. Amesema hayo katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, huku akisisitiza vyombo vya dola kusimamia vyema kesi za udhalilishaji wanawake na watoto. Taarifa zaidi na Ali Isa.
Pamoja na jitihada za serikali, wananchi na asasi mbalimbali za kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto kushika hatamu visiwani Zanzibar, bado mapambano zaidi yanahitajika ili kufanikisha azma ya serikali ya kumaliza vitendo hivyo nchini.
Matukio 1091 yameripotiwa kutoka Jeshi la Polisi ukilinganisha na matukio 2449 yaliyoripotiwa mwaka 2016-17. Takwimu hizi bado hazitufurahishi, ijapokuwa kutokana na jitihada mbalimbali matukio haya yamepungua.
Ili jamii iweze kuendelea, ni lazima wanawake wawezeshwe kijamii, kisiasa na kiuchumi. Maendeleo haya ya wanawake hayawezi kupatikana iwapo unyanyasaji wa wanawake na watoto hautatokomezwa.
Woga wa wananchi katika kuripoti visa hivi nao unatajwa kusababisha kuongezeka kwa vitendo hivyo kwenye jamii.
Hata hivyo, vitendo hivi huwa mara nyingi haviripotiwi kutokana na watendewa kuogopa kupoteza ajira na kuathirika kiuchumi.
Elimu ile ya sheria wanakuwa hawana. Kwa hiyo anapofika pale, anapoulizwa maswala, mtu anakuwa anafanyaje? Anafanya kuogopa, kutishika, hajui kwamba ile ni sehemu ya kazi ya sehemu ile.
Asilimia 88.8 ya matukio hayo visiwani Zanzibar yameripotiwa kufanyiwa watoto. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Baadhi ya wasichana waliopata ujauzito wangali wanafunzi na ambao wameolewa katika umri mdogo wilayani Nkasi wamedai kuwa sababu za wazazi wao kutotimiza wajibu wa kuwalea ni pamoja na kutowapa mahitaji yao muhimu ya shule ndio chanzo cha wao kujiingiza katika vitendo vya ngono katika umri mdogo na kusababisha kupata mimba na kukimbilia kuolewa mapema. Wasichana hao wamesema hayo katika maeneo mbalimbali katika wilaya hiyo inayoongoza kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kupata ujauzito, ambapo zaidi ya wanafunzi 115 tayari wamepewa ujauzito kuanzia mwezi Januari hadi sasa. Sami Kisika anatuarifu.
Una la kufanya, umshirikishe nani? Ukimwambia mama, nasema kwani wewe umekuwa mke mwenzangu? Ukimwambia baba, anasema nenda kwa mume wako. Nikimpigia mume wangu simu, anashindwa, anasema wewe mtafute aliyekupa hiyo mimba, huyo mtoto sio wa kwangu.
Hiki ni kilio cha wasichana ambao ni wanafunzi shule mbalimbali za wilaya ya Nkasi, ambapo wanawatuhumu wazazi wao kwamba wao ndio chanzo cha kupata ujauzito na kuolewa mapema wakiwa katika umri mdogo, kutokana na kutowajibika kuwapa mahitaji yao ya kimsingi, hivyo kujipeleka kwa wanamume.
Kilichopelekea sana hadi mimi nikaanza nikashawishika ni kufuatana mazingira ya nyumbani kwetu tulipokuwa tunaishi. Mfano, ukiwa na shida labda kununua biki au daftari, ukimwambia mama naomba hela ya kununua daftari, anakuambia nenda kwa baba yako. Na ukifika kwa baba upige magoti, umuombe, akuhoji maswali mangapi. Yaani ikawa inatuletea vigumu, saa nyingine unakuwa unamuogopa baba kama vile mkali. Kwa hiyo tukaona kwamba nikashawishika namna hiyo. Baada ya kushawishika, baada ya kufika kidato cha pili, mimi nilipata mimba.
Uwajibikaji wa pamoja baina ya baba na mama ndio unaotakiwa ili kuhakikisha kwamba familia yao inapata malezi ambayo ni bora.
Kinachosababisha wale watoto kubeba ujauzito wa familia, yani wazazi hatuwajibiki moja kwa moja kuwapa mahitaji ya lazima watoto wetu.
Wanasema mkunje samaki angali mbichi, na matokeo mabovu ya malezi kwa watoto wa kike yanapelekea matendo kama haya ya kupata ujauzito kungali mapema. Toka wilayani Nkasi, Sami Kisika, Azam News.
Kwa mara ya kwanza chuo cha uhasibu Arusha kimetajwa kuingia kwenye historia baada ya asilimia 52 ya wahitimu wa mwaka huu kuwa wanawake, hatua inayotajwa kuwa ni mpango mkakati wa kuwawezesha wanawake kupenda na kujiunga na masomo yanayohusiana na hesabu. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Amina Shaban amewaasa wanawake kutobweteka na kwamba serikali itaendelea kuboresha mazingira ya elimu hapa nchini, na mwaka huu imetoa zaidi ya shilingi bilioni 140 kwa ajili ya mkopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu.
Na wakumbusheni pia, baada ya kumaliza masomo yenu msisahau kurejesha mikopo yenu kwa mujibu wa mikataba mliowekeana na bodi, ili Watanzania wengine waendelee kunufaika na mfuko huo.
Watoto wa kike takiwa mazingira ambayo kidogo ni friendly, ni wako humu ndani wanapatiwa. Hiyo nayo ni system ambayo inawafanya wazazi watoto wao wengi hapo wa kike.
Na wengi wetu tunajua kabisa kwamba tunamaliza shule na ni nini unaenda kukifanya. Kuna wengine wanaenda kuajiriwa, lakini kuna wengine pia wanaenda kujiajiri. So vyote tunavipokea. Ikitokea in case mtu ameajiriwa, it's perfect. Ikitokea mtu amejiajiri, it's more perfect.
1482 wamehitimu katika mahafali ya 20 ya chuo cha uhasibu Arusha na ni ya 9 kupitia ushirikiano wake na chuo cha Covenant cha Uingereza. Ni siku kadhaa zimepita baada ya kuundwa kwa jukwaa la wadau wa maji. Uongozi wa bonde la Wami Ruvu umefanya zoezi la kukagua maeneo mbalimbali ya mto kuanzia mkoani Morogoro mpaka Pwani, ambako takriban ekari 5 za mazao yaliyokuwa ndani ya mita 60 yamefyekwa kwa mujibu wa sheria. Akiongoza zoezi hilo, afisa wa maji kutoka bonde la Wami Ruvu Simon Ngonyani amesema zoezi hilo ni endelevu na litafanywa kote nchini ambako ni eneo la bonde la Wami Ruvu, na zoezi hilo litamuonesha mtu kwani zoezi hilo halitamuonea mtu kwani taarifa za awali zimeshatolewa za kutofanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 kutokea ukingo wa mto. Taarifa zaidi na Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro.
Ni zoezi la ufyekaji wa mazao ambayo yamelimwa pembezoni mwa mto Ruvu. Wakulima katika eneo hili wamezidi katika zile mita 60 kutoka ukingo wa mto. Nimezungumza na afisa wa bonde la Wami Ruvu kuhusiana na kwa nini wameamua kutekeleza adhima hii ya kuondoa wakulima katika eneo hili.
Tunachokifanya leo ni kusimamia sheria.
Kwamba sheria inasema kwamba tusifanye shughuli za kibinadamu ikiwemo hiki kinachoonekana hapa ndani ya mita 60. Ndio tunachokifanya leo. Na tunafanya hivi kwa sababu sio kwamba ni hapa tu, sehemu nyingi, ni zoezi letu la kila siku. Ni sehemu ya majukumu yetu sisi kama bodi ya maji ya Wami Ruvu. Tutavunja au kuharibu, kama ni makazi tutaharibu makazi, kama ni mazao tutaharibu, kama unavyoona saizi watu wanafyeka hapa. Kwa hiyo tumeamua kuchukua hatua kuisimamia sheria ipasavyo, na wale ambao tutakao wakamata tunakwenda nao polisi na baadaye mahakamani. Hairuhusiwi kufanya shughuli zozote za kibinadamu ndani ya mita 60.
Lakini pia nimezungumza na wakulima wa eneo la mto Ruvu, wao wanalionaje zoezi hilo la kufyekwa kwa mazao yao?
Sisi kidogo tuna ile nini kujisahau. Ukiambia kitu baadaye unajisahau.
Zoezi hili nimelichukulia ni kawaida, lakini inaumiza sana ndani ya nafsi. Lakini utafanyaje na ulishaambiwa sheria inakataza kulima alafu ukatenda?
Zoezi hilo limewakumba pia walio na mashine za kuvuta maji kutoka mito mbalimbali ambao wanafanya kazi kinyume na taratibu, hivyo vifaa vyao vimekamatwa kwa mujibu wa sheria ya matumizi ya maji inavyosema. Robert Mayungu, Azam News.
Namna sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Jamal Hashim.
Hakika ni wasaa wa utabiri wa hali hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam majira mchana hivi walishuhudia mvua ikinyesha katika baadhi ya maeneo, lakini usiku huu tunaambia kwamba bado mvua itaendelea kunyesha, na hii inajidhihirisha katika maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam na hali kadhalika maeneo yote ya pwani ya kaskazini. Mvua hizo zitaendelea kunyesha maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mvua kiasi katika baadhi ya maeneo, isipokuwa tu ukanda huu wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa pamoja na Tabora tunatarajia kuwa na mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Maeneo mengine ya nchi yaliyobakia tunatarajia kuwa na mvua usiku huu, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea huku maeneo ya kaskazini mashariki. Hali kadhalika na maeneo haya ya pwani ya kaskazini upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hivyo mawimbi tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wale wanaosafiri usiku huu na hali kadhalika wanaofanya shughuli za uvuvi. Hapo kesho sasa, matarajio yetu ni kwamba maeneo yote ya pwani kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa tu mkoa wa Kilimanjaro tukitarajia kuwa na hali ya ujoto fulani hivi, nyuzi joto 34 ni kubwa sana. Hivyo wakazi wa maeneo ya Kilimanjaro wanaweza wakawa wanakunywa maji kwa wingi ili kuendana na hali ya ujoto joto katika maeneo ya Kilimanjaro. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Wakati magharibi mwa nchi yetu tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu hapo Dodoma, na penyewe tukitarajia kwa siku ya kesho patakuwa na hali ya mawingu, mvua zambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya. Mji kasoro bahari Morogoro, hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, huku mji wa Lindi nyuzi joto 34 ni kubwa sana, patakuwa na hali ya ujoto joto fulani hivi. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim. Alamsiki hadi wakati mwingine tena, nikurejeshe kwa Rose Mrutu kwa ajili ya kuhitimisha habari.
Namna sasa kabla ya kuhitimisha habari wikendi usiku huu tupate muktasari.
Tuwe tuna uwezo wa ndani, tuwe hatuna, zote tunategemea kuzibangua hapa nchini.
Serikali yatoa siku 2 kwa wabanguaji wa korosho wa ndani kuainisha gharama na uwezo wao.
Kifungo cha miaka 20 jela au kulipa faini kiasi cha shilingi bilioni 1.
Watuhumiwa watatu wa uvuvi haramu wakiwemo raia wa China na Malaysia washindwa kesi na kutakiwa kulipa faini ya bilioni 1 au kifungo cha miaka 20 jela. Mtazamaji wa Azam News unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Aldhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia AzamTVApp kwenye simu yako ya mkononi na download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia tu usiku mwema. Kwa heri.